Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi hii, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Tunaingia sehemu ya 24. Katika sehemu iliyopita tumeona mambo mengi, ikiwa ni Mr. Gundi ameingia katika mgogoro mpya kabisa katika maisha yake. Mgogoro na mlinzi wa kampuni ya Yapi, kampuni ambayo kwa kipindi kile ilikuwa inasimamia ujenzi wa reli ya mwendo kasi. Lakini mgogoro huu ambao aliuvaa Mr. Gundi ulifikia hatua mbaya ambayo ilipelekea mpaka mlinzi huyo au Masai huyo kumjeruhi vibaya sana Mr. Gundi. Haikuishia hapo, Mr. Gundi alifuata taratibu zake enda kituo cha polisi, hatimaye hospitali, na baada ya hapo alienda kufungua mashtaka juu ya tukio hilo ambalo limempata. Lakini baada ya kufungua mashtaka hayo, tukaona kuna sintofahamu ambazo zinaendelea kutoka kwa mpelelezi wake na watu ambao ilikuwa wamsaidie kuweza kufanikisha kupata haki zake juu ya tukio hili ambalo limemtokea. Sasa Mr. Gundi amefikishwa kituoni, na baada ya kufika kituoni hapo, kesi imemrudia yeye mwenyewe na amebambikiwa kesi mpya ya wizi wa kopa. Je, ni kitu gani zaidi kitaendelea katika sehemu ya 24? Nikukaribishe sana katika sehemu hii.
Basi yule afande alivyosema tu bwana, inasemekana wamekutwa eneo la reli na hilo eneo hivyo hivyo ndo alikuwa anamuelezea, na hilo eneo linapotea sana kopa. Basi kabla hajamaliza maneno yule mzee akagonga meza kwa hasira. Akasema wapumbavu, mimi ndo nawataka. Shuka chini pale pale, sisi tulikuwa tumekaa hivi kwenye benchi. Akaambia shukeni chini. Yaani tukabidi sasa tutoke pale tulipokaa kwenye kiti tukae chini kama wahalifu. Mimi nikashangaa. Nikamwambia samahani afande, mimi nimenyosha mkono kwa ajili ya kujieleza, nimuelezee. Akaniambia unanyosha mkono kama nani? Yule afande mmoja akawa amezunguka, akawa amenisogelea mimi pale. Ina maana kama nitaongea anizabe mabao. Basi mimi nilivyonyosha mkono hivi mara ya kwanza yule mzee akazidisha ukali. Yule afande alivyoona vile tayari ashaongea hivyo, akamwambia lakini afande, hawa ndo wamefungua kesi. Akamwambia kama haijalishi kama umefungua kesi, hiyo kesi ibadilishe. Kuna neno lao wenyewe wanalisema si D nini si yani kwenye D, yani mi mfano wewe si ndo ndugu nani, ndugu mwandishi, wewe si ndo umenishtaki mimi. Alafu mimi sasa nageuza kesi, na maana inabadilishwa. Kuna vipengele vyao wenyewe wanajua. Kuna maneno alisema pale. Sijui hata kama umefungua wao kesi, badilisha D nini badilisha. Yani mimi ndo nimemshtakiwa sasa. Tukae kwa chini pale, kwa chini anambia toa toa kwanza hapa pumbavu, toa toa nje. Yule akabidi sasa tupige mabao ya mgongoni sasa yule afande mwingine. Tokeni nje, tokeni nje. Tukatoka kwenye ile ofisi, kipindi baba hajafika sasa. Tukatoka kwenye ile ofisi tukae kwa kaunta. Mapokezi hapa, tufika kaunta tu pale. Tukaambiwa kaeni chini. Kwa ndani sasa, sio kwa nje, kwa sababu ile kaunta ile imejengwa kama duara fulani hivi. Umeona? Kwa hiyo sisi tukaingizwa kwa ndani, kuingizwa kwa ndani, kaambiwa kaeni chini. Mimi nikaa nimechuchumaa, sijakaa vizuri chini pale. So pasafi sana, umeona? Mimi nimechuchumaa. Unachuchumaa nikaa chini, vua viatu. Nikamwambia mimi siwezi kuvua viatu. Nivue viatu kwani mimi mtuhumiwa? Mimi sio mtuhumiwa. Mimi ndo nimefungua kesi. Kaa chini, umefungua kesi ungeletwa hapa. Nikamwambia mimi siwezi kuvua viatu. Mimi nikagoma. Vua mkanda, nikamwambia mimi sivui mkanda. Viatu siwezi kuvua kwa sababu hakuna hukumu ambayo imetoka, mimi mtuhumiwa, mimi ndo nilofungua kesi. Kipindi hiko jada kesi ndo linabadilishwa. Umeona? Kwa hiyo jada ndio ilikuwa linabadilishwa. Kweli mimi nikaa nimeweka mkazo, mimi siwezi kuvua viatu. Basi kama dakika ngapi nasikia mtu anaita, Idi, Idi. Nahisi mzee alisikia sauti yangu kwa sababu mimi nikiongea, yani kadri ninavyozidi kuongea ni kama sauti inakuwa, yani inakuwa na kama na sauti ya juu. Nahisi mzee alisikia, labda nahisi alikuwa hayupo mbali wakati ule ananiambia nivue viatu. Alivyoita pale mimi nikaitika, nikanyanyuka. Nilivyonyanyuka akaniambia njoo, mimi nikatoka. Akaniambia afande, yeye alikuwa sasa pale yuko na afande. Kumbe mzee alifika muda, ina maana kabla ya sisi mzee alifika. Alivyofika kila anayemuuliza watu wanapita huku anatokea huku, anapita huku anatokea huku. Mzee akaona mbona hapati maelezo kamili, akabidi aende kwa mkuu, akapanda ofisini juu. Kwa hapa alipopanda na ofisi akaona mimi kuna vitu havieleweki na kuna vijana wangu hapa. Hakusema kama mwanae, lakini anasema kuna vijana wangu hapa, naona kama kuna vitu havieleweki. Umeona? Kwa hiyo akabidi ashuke na yule afande ambaye kidogo ana cheo.
Siseme yule ndo kwa pale ndo alikuwa ana cheo kutokana na kitengo chao kile. Akamshuka naye kushuka naye akaniambia wewe kijana njoo. Nikatoka mimi. Wapo wangapi? Akaniambia wapo watatu. Huyu si ndo mhusika mimi? Anambia njoo. Nikatoka nje. Akaniambia vipi? Nikamwambia safi. Ushachukuliwa maelezo? Nikamwambia mpaka sasa sijachukua maelezo yoyote zaidi ya wao. Kwanza amenioja ambaye mtu alikuwa ananiuliza maswali kwenye eneo langu kwanza, eneo la tukio nimeitwa, yani eneo langu la tukio lingine, mimi nimeitwa sehemu nyingine. Mimi nikamwambia siwezi kwenda. Lakini pale pale baada wao kuambia siwezi kwenda, wakaja pale eneo la tukio, bado tena sikujua na mpelelezi wangu, na mpaka sasa hivi hakuna neno lolote ambalo wameniuliza. Lakini tulivyokuja hapa kituoni, kuna afande tofauti na hata alioniuliza kule. Kaenda kwa mkuu, anasema sisi tumeonekana eneo la reli, inasemekana sisi wezi wa kopa. Akabidi amwite yule afande, yule mpelelezi. We nani? Nani yuko wapi? Kuna afande mmoja akaitwa pale, akamwambia nadhani atakuwa yupo chini hapo. Yule akatoka, ametoka nje kidogo, akawa ametoka kwa nje. Kumbe alikuwa tayari ametoka nje, na maana alikuwa ana escape yule mpelelezi. Basi akaitwa yule, kuitwa akawa amekuja pale. Yule kidogo ni mkuu wake. Fika pale akampigia saluti, akamuuliza, hii kesi ni ngapi na ngapi, nani mhusika? Akamwambia mimi. Je, kuna maelezo yote ushachukua kwa huyu? Ah, unajua kuna afande nani ndio kafanya hii. Yani akawa anachengesha, yeye ndo mhusika lakini akawa anachengesha. Si kuna afande nani ndo kamuoji huyu? Si akamwambia wewe si ndo mpelelezi, umemchukua maelezo huyu? Akamwambia ah, mimi mkuu. Yani akawa anajingata, akamwambia sikilizeni, unajua inafikia kipindi mnafanya vitu vya ajabu sana ambavyo wananchi na raia ambao sisi tunawasimamia haki zao au tunawalinda, wanaona kama sisi askari ni watu ambao sio binadamu, kwa sababu mambo kama haya. Wewe huyu umepewa taarifa zake na wewe ndo mpelelezi wake, kwa nini kumchukua maelezo mpaka sasa hivi? Anataka umchukue maelezo. Unajua mtu anavyokuwa afande au anavyokuwa mkubwa, mfano mkubwa hata kama akakosea, anavyokuwa na wakubwa wenzie, hamnaga kauli ya kusema bwana kabisa tumshushe huyu heshima yake, lazima kuna heshima fulani kinakuwepo. Kwa hiyo afande kwa pale tu akamwambia mimi nataka umchukue maelezo huyu.
Sijui umenichanganya kidogo. Huyu ni afande yupi? Kwani mkuu wao hawa si yeye ndo alikuwa
Yule mkuu wa upelelezi. Kuna mkuu wa yani pale kituoni kuna sekta tofauti. Kuna mkuu wa upelelezi ambaye ndio yule ndio mkuu wao wa upelelezi, ndio ambaye ameenda kutuingiza kule kwenda kutukaanga. Alafu kuna mkuu wa pale kituoni, unakuta pale kituo kizima kuna mkuu ndio inakuwa zamu yake, yani pale kituoni ndio anakuwa wale wote ndio anakuwa yeye mkubwa wao. Yeye alikuwa ameshuka, japokuwa alikuwa yeye sio mkuu, lakini yeye alikuwa makamo.
Sawa.
Mkubwa wao alikuwa hayupo, kwa alikuwa amekuwa msaidizi wake, ndio huyo mzee alienda kumuita.
Ndio.
Kwa wale wote walikuwa wanatia amri kwa yule, wakamwambia mimi nataka huyo umuoji.
Ndio.
Basi yule afande akasema sawa sawa afande. Si tukatoka, basi mzee nani akamuita mwananchi, usijali bwana, kwa sababu alivaa jezi ya Tanzania. Akamwambia nani mwananchi, basi bwana usijali bwana, atalifanyia kazi. Mzee pale akamwambia basi ngoja lishughulikiwe. Hapo ilikuwa Ijumaa. Tukio nilifanywa Alhamisi, tuseme Ijumaa, ila ilikuwa si usiku.
Ndio.
Ina maana Alhamisi saa 7:30.
Na ambayo ni Ijumaa pia.
Ina maana ni Alhamisi, ila tunaweza tukasema ni Alhamisi kwa sababu silikuwa bado usiku. Kwa hiyo tukati tunaenda kituoni, ile ilikuwa ndio Ijumaa. Umeona? Basi kwa hiyo ilikuwa Ijumaa, mzee akaniambia bwana usinaniu, usijali wewe, tulieni, mimi tunaendelea, kwa sababu unajua ukifika kituoni, kwa kituoni kufika ni rahisi, kutoka ndio issue. Si tulifika pale kama watu wa mashtaka, lakini kutokana na ile goma lishachenchiwa na pale, ina maana ile taarifa ile rumors ilikuwa ishatembea kwa kuna vijana
Wameiba kopa.
wameiba kopa wamekamatwa. Kwa rumors ilikuwa ishatembea. Nakumbuka kampuni ilishaenda pale kituoni. Basi mimi nilipofika, mzee baada ya kuniambia vile, akaniambia basi wewe inabidi utulie. Kwa mimi sasa niwaambie wadogo zangu wapoe. Kwa hiyo tukatoka nikarudisha tena kaunta pale. Nilirudisha kaunta, yule afande akaniambia jalada likatari lishaletwa pale.
La kubadilishwa di ngapi hizo?
Ikubadilishwa. Kwa hiyo limeletwa pale, wale tayari wakawashasoma jalada letu. Sababu vitu vyote vinalema vipite pale mapokezi. Kila mtumiwa anaongea lazima asainiwe au aandikwe pale mapokezi. Kwa hiyo jalada likatari lishachenchiwa.
Kwamba nyinyi ni washtakiwa tena, sio washtaki.
Kwa hiyo sisi ni washtakiwa wezi wa kopa. Na maneno ambayo alikuwa yanaendelea, kuna neno ambalo alikuwa wanalizungumza lakini nitakuja kulitaja baadaye. Umeona? Basi Mimi nikarudi pale, nilivyorudi yule afande sasa ambaye alikuwa ananiambia nivue viatu, nilimwambia sivui. Akawa sasa si yeye ndo ana kisu, yeye ndo ameshika mpini.
Mm.
Umeona? Akaniambia vua viatu. Wewe una goma goma na mgomea. Wewe unajua sheria. Vua viatu. Unajua sheria wewe. Vua viatu. Nikavua viatu. Vua mkanda. Kavua mkanda. Lete simu. Andika vitu vyako vyote ulivyokuwa navyo hapa. Na nyinyi wengine mnamwangalia nani? Basi tukaandika pale, tulipomaliza akaitwa afande mwingine, afande ambaye na yeye anahusika kuingiza watu lock up. Tukabidi tutolewe pale, tukaingizwa lock up.
Kwa hiyo sasa ukawa mshukiwa rasmi wa kesi ya wizi.
Mshtakiwa.
Mm.
Tukawa washtakiwa sababu sisi tulikuwa watatu. Basi akaitwa afande, akamwambia bwana hao watie ndani, watie lock up. Tukawa hatuna sei.
Mm.
Shaambiwa nendeni lock up. Na mzee kasema na mimi nafuatilia, msijali.
Ndiyo.
Na kumbuka sheria yetu si ndo sheria, si ndo watu tu wenyewe wamejiwekea.
Mm.
Ukiingia lock up Ijumaa, kama usipotoka Ijumaa basi wewe ni Jumatatu. Kwa hiyo huwezi amini tukakaa pale Ijumaa.
Mm.
Sasa sijajua siku zingine kwa siku kazi hamna, lakini mbona watu wanakuwepo kituoni na mbona kila sekta inakuwa na watu, lakini ukiingia Ijumaa ujue kutoka ni Jumatatu.
Mm.
Umeona? Basi kwa tukaingia Ijumaa hiyo, nadhani ilikuwa mida kama kwenye saa 11 hiyo. Tukaingia lock up,
Mm.
Basi mzee akawa ameondoka nyumbani. Tukakaa ile Ijumaa. Basi tulipofika mule watu wakaanza kuuliza, "Wewe vipi? Fresh da mwanangu, pole bwana nini?" Sababu si nilikuwa na bandage.
Mm.
Nini? Nikamwambia bwana na Masai bwana alinishambulia, alinikata na masime. Kaniambia da pole bwana. Au ndio yule alokuja hapa nani, kuna Masai aliletwa hapa. Nikamwambia kwani kuna Masai aliingizwa humu ndani? Kaambia kuna Masai aliingizwa, ila alikupo selo hiyo huko. Mbona na wale wa kule nao baada ya kusikia ile story, kwa sababu sio wanaongea kwa nguvu, wale nao wakawa wamesimama mlangoni.
Mm. Ndiyo.
Oya mwanetu pole mwanetu. Nikamwambia da fresh. Umeona? Na mwenyewe si nani huyu mtu muongeaje, fresh da pole bwana.
Ndiyo.
Da huyo mjinga alikuja humu tukopo naye. Yaani kama ndio tulikuwa tunajua tunamjua naye.
Mm.
Aisee tungemnyongea humu humu ndani. Kumbe mshenzi amekuja ametolewa hapa mida mida fulani. Wamekuja washangaa ameitwa ametolewa. Sasa fikiria, yeye mtuhumiwa lakini ametolewa.
Mm.
Kwa hiyo ina maana wale mabosi walienda, si walionga, si seme, si niseme kuonga, si nisemeje sasa.
Alafu wewe? Mm.
Sababu ni sehemu ya serikali na kueje mtu kakamatwa na yeye ndo amenishambulia mimi, lakini akaja akafanyaje?
Mm.
Akatolewa.
Alafu ukaingizwa wewe.
Nikaingizwa mimi. Akamwambia bwana alikuwepo hapa ametolewa. Akamwambia da ndo hivyo. Da mwanetu pole, ilikuwaje? Sasa kila mtu akaanza kujua story ilikuwaje. Basi nikaelezea tu kwa ufupi. Da mwanetu ndo hivyo mwanetu. Mwingine akamwambia da mwanangu mimi mwenyewe majangayo hayo bwana. Bora wewe nyinyi mmeingia hiyo kesi yenu kidogo, mnaweza mkananiu kama kuna watu wanawapambania mtatoka. Wengine ah wewe mwanangu hiyo kesi ngumu hiyo. Umeona kesi ngumu hiyo, unaweza ukashangaa mkababatizwa hizo kopa sio nini.
Mm.
Kweli udhibiti wanakaa nao polisi, wewe huwezi kukaa na kidhibiti. Hata ukiwaambia majambazi wanaweza kupata bunduki.
Ndiyo.
Kuna jamaa akasema mimi unaona mimi, unaona jamaa walikuwa msela, mimi unaona mimi nimekamatwa na bange gunia mbili, lakini mwisho wa siku tumekuja hapa, siku tumepelekwa mahakama ndogo ya kwanza, bange pale imeletwa kiroba. Mimi nikamwambia hiyo sio bange yangu. Nikamwambia hiyo sio bange yangu, mimi bange nilokamatwa nazo gunia mbili. Huwezi amini mpaka saa hizi nipo humu ndani. Kuna baba zangu ndo ananipambania. Na tumeongea kwenye kutoka mwanzo alisema milioni 1 ndo hili niachiwe, lakini baadaye wale yule brother alivyoitikia sawa milioni 1 nitaleta, wameona huyu kumbe ana hela, wamepandisha sasa hivi nitakiwa milioni 2 ili nitoke.
Mm.
Wengine waambia umetuona sisi, mimi hapa ilikuwa issue ya mashamba. Kwa hiyo kila mtu akana anahadisia story yake. Wengine wakaambia yani bora nyinyi umeona washika wao wazee.
Mm.
Kuna jamaa kidogo ambao walikuwa kama wawili hivi, umri wanafanana.
Mm.
Yaani yule ambaye alikuwa dalali alienda kumdalalia mwenzie anunue na aliyenunua. Wote ni kweli ile eneo liko so lenyewe inasemekana si la mzungu si la nani.
Mm.
Lakini yule mzungu ametumia mabavu, lakini ile eneo kweli jamaa alinunua kiake. Kwa hiyo jamaa ametiwa ndani. Ambapo umeona mwanangu, mimi nina miezi 6. Tuna miezi 6 tuko humu ndani. Hatupelekwi mahakamani, hatufanyi chochote. Sasa mimi nikaa nawaza itakuwaje. Pale akili sasa ikawa inaruka. Lakini kwa siogopi mimi nilikuwa nahofia wale wadogo zangu. Jinsi nilivyokuwa nawaona, afu kibaya zaidi yule mfanyakazi Bora yule mdogo wangu inawezekana bwana tatizo la kaka yake naye amefanya ameingia kwa sababu ni familia, na yule alikuwa mdogo wangu, mtoto wa mamangu mdogo.
Mm. Ndiyo.
Sababu mimi mamangu amezaliwa watatu. Akitoka mamangu mimi ndo yeye mamake huyo mdogo wangu Mbaraka.
Ndio anazali.
Unajua tena, unajua siku zote mtu awe tumbo moja, na hata kama tumbo moja, kuna muda mwingine jambo lilikuwa la kwako wewe, afu kama vile wale walikuja walikuwa ofisini kwangu, leo anapigiwa simu ambaye wana watu wamefungwa. Unajua kuna picha fulani ambayo inakuwa inajengeka hapo. Basi kwa mimi nilikuwa na hofu sana na wale. Wewe mimi tumekaa pale kufika mida saa moja moja, shanga ikaitwa pale, kwa sababu mimi niandika Idi, niandika mimi huwaga naandika Idi A Bora. Mimi ni Idi Ali Bora. Maana jina la huko ni Ungando. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa natumia Bora. Kwa hiyo pale nikasikia Bora, Bora, nikaitika kama mlangoni jamaa akaniinua, wale ambao wa mule wazoefu wakaniinua.
Mm.
Na mimi lock up sikuwahi kwenda lock up ile ni mara moja, na ile siwezi kusema kama ni nani, ilikuwa mambo ya afya, watu wa afya, na ilikuwa changamoto hivyo hivyo kule kwenye ofisi yangu ya mwanzo kule.
Mm.
Umeona ile ya mwanzo wakati naanza maisha nilikamatoga na watu wa nani, watu wa usafi, baba na afya.
Mm. Mm.
Na kosa ilikuwa sola kwangu, ilikuwa nyumba ya jirani ambao napofanyia mimi kazi, nyumba ya jirani, nyumba tu kubwa, lakini walikuwa kuna bomba linamwaga maji nje.
Ndiyo.
Kwa wale wakaja akaniambia, wewe unafanyaje kazi hapa pale kuna maji machafu?
Ndiyo.
Nikamwambia mimi sasa nahusika nini? Itakiwa huyo ndo mumzuie, mumfuate, mwambie bwana, haya maji yako tengenezea sehemu au yaingize kwenye mtaro.
Mm.
Wakaja akanikamata na nikaenda nikaa lock up.
Mm.
Nikatoka asubuhi nikaenda nikalipa faini 50,000 manispaa.
Mm.
Kwa hiyo yani lock up hiyo ina maana ilikuwa mara ya pili. Umeona? Basi nikaitwa pale, jamaa akanishtua, oya oya, nenda msosi huo. Mimi nikanyanyuka pale nikaenda nikachukua msosi kwa nani, tumetoka kwenye kivi vinani vi container tatu. Zilipofika zile container, kwa sababu mimi nilikuwa nimekula ile mida ya nani, yani akili ikawa ipo pale, nikawa nawaza vingi.
Mm.
Kwanza nikimfikiria yule afande ambaye mpelelezi wangu, kitu alichonifanyia. Cha pili yule mzee ambaye ametugeuzia kesi. Cha tatu, kwa nini tumegeuza, yani kwa nini sisi ndo washtaki tumegeuzwa, tumefanya sisi ndo watuhumiwa.
Mm.
Yani nilikuwa inaniuma sana, yani nilikuwa inaniuma sana. Kile chakula nilivyokipokea, nikachukua pleti mbili nikawapa wale vijana, nikamwambia nikawapa moja moja. Kile kingine nikamwambia jamaa, oya wanangu, msosi huu ulikuwa wali. Nikawapa wale watu wa mule ambao wafungwa, ambao tuseme kama wafungwa sasa.
Mm. Wenyeji wenu yani.
Wenyeji wetu, nikawapa kile chakula. Oya vipi mwanetu? Wewe uli? Nikamwambia wanangu, mimi niko vizuri. Kula bwana, kula bwana bigi, utatoka mnene, utatoka mwembamba. Nikamwambia hamna. Kipindi hicho nilikuwa na mwili lakini sio sana. Nikamwambia hamna, mimi niko vizuri kweli. Tukakaa mule basi ikawa story story hapa na pale, story story. Saa 1 hiyo, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Najua kuna wengine ile ifika saa 5, kuna wengine wazoefu. Kwa mfano kama mimi kulala usiku ni mgumu sana kutoka na kwenye kampuni sikuwa na kesha. Kwa hiyo mimi usiku nilikuwa kulala kwangu usiku ulikuwa ngumu.
Mm.
Basi ifika mida ya saa 5 wale jamaa wakaanza kutuambia, wanangu, sema nini? Tafuteni, kwa sababu ipo kama chumba lakini kwa pembeni hivi ukutani, yani ukuta wa huku na ukuta wa huku wamejenga kama kikalo fulani hivi.
Mm.
Yani kwa kama simenti imepandishwa, yani ni kama sehemu ya kulala mtu mmoja kwa upana, umeona?
Mm.
Lakini kwa urefu ni kama kikorido fulani wamejenga upande huu na upande huu. Alafu choo kwenye kile kile kinani kile kile chumba ni kama chumba tu, kama kichumba tu. Choo kuna kiukuta tu kimekatwa kidogo. Ina maana hata mtu akiingia chooni unamuona huyu hapa. Umeona, ndio choo cha kujisaidia. Kwa hiyo jamaa akaniambia, oya mwanaitu, oya wanangu, tafuteni eneo la kulala. Yaani hapa ikishafika mida saa 6 saa 7 humu kuna jaa, kwa sababu wanakamata wazurulaji, sijui nini, wenye hatia, hao sio kuwa na hatia wanajazwa.
Mm.
Umeona? Wakaambia tafuteni maeneo mlale. Nikamwambia hamna, mimi niko fresh. Nikamwambia wadogo zangu wa Mbaraka, tafuteni maeneo mjiegeshe. Yaani hata kama wanakuja wanakuta nyinyi tayari mshalala kwenye sehemu yenu.
Mm.
Lakini kama mmekaa hivi afu watu wakishajazana, sehemu ya kulala wanakosa.
Jamaa unalala huku umekaa.
Basi kweli bwana, tumekaa saa ngapi? Saa 5:30 akaletwa mtu mmoja. Kuletwa yule afande kafungua tu mlango ataka kumuingiza kwetu, akasema ah, bwana huyo mtoe bwana, mweke huko huku tuko wengi sijui na nini. Sasa alikuwa anaongea yule jamaa wa bangi, yule alikuwa ametoa na bangi gunia mbili. Oh, yeye ndo alikuwa muuni muuni.
Mm.
Oh, huyo asikae huku, sio afande nani. Yeye maana yule alikana anakuambia amekaa mule, amekaa kama mwezi na Kwa hiyo ndo alikuwa kama mtata mtata mule, alikuwa kama ndo nani, japokuwa wakubwa walikuwepo, lakini yeye ndo alikuwa mwongeaji mwongeaji, yani mbishi. Wewe humu asiingie, mngasema mlangoni, ngambia wewe pisha, ngambia bwana mpeleke kule bwana, siku tuko wengi, si unaona. Basi yule akatolewa akapelekwa nani selo ya pili. Basi mida saa 5:30 akaingizwa mtu mmoja. Mida kama saa 6 hivi wakaletwa wengine kama watano, wawili wakawekwa kwetu, watatu wakapelekwa selo inayofuata. Mida kama saa 6 kama na nusu wakaletwa tena wawili wakapelekwa selo inayofuata. Mida kama saa 7 hivi wakaletwa kama 8, watano wakaingizwa kwetu kwa sababu afande akaja akachungulia, watano wakaingizwa kwetu, selo inayofuata wakapelekwa watatu. Kwa sababu pale ile selo ambayo sisi tulikuwepo kuna selo yetu sisi inafuata nyingine, nyingine ya wanawake ya mwisho ya wanawake. Ina maana selo zipo tatu tatu, na huku kwingine nako kuna selo tatu, ya watu raia wa kawaida, ya mwisho ya askari.
Mm.
Umeona? Kwa sababu wakati tunaenda tunachukua chakula kuna afande naye alikuwa ameitwa, sio nani nani, kuna namba zilitajwa, si nini, akaitika yes afande, akaenda akachukua chakula. Nikaa anauliza mwa jamaa aliokuwa naye pembeni, akamwambia kwani kuna maafande wanafua nao hapo? Akamwambia hiyo selo ya maafande wanaokosea, labda unakuta ameenda kazini amelewa, au ameenda kazini labda kuna kitu labda yani wenyewe wana sheria zao, yani kuna wale wenye makosa madogo madogo wanakamatwa wanaingizwa, hata wenye makosa makubwa wanakamatwa, wana selo yao yani tofauti, wanaona kuwa ni maaskari. Kwa hiyo kuna mafande hao wawili. Mida kama saa 8 kaletwa jamaa mmoja, analetwa yani kwa kikili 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 kikili, analetwa ni kikili, tunafikiri anaitwa jambazi.
Mm.
Jamaa analetwa mwili ni apigwa pigwa mateke, ikaletwa mule, kaingizwa mule, kaingizwa mule ndani. Yule afande akaniambia, anatuambia si watu wa nani mule wa selo.
Mm.
Oya, huyo atakao mfanye kitu mbaya huyo.
Mm.
Kampiga mkewe. Ah, watu wa mule walisema kampiga mkewe. Wakaanza mlete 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 huku mlete huku, akamewekwa pelekwa selo ya pili. Yani selo yetu, selo ya yani tunatizamana, yani ikapelekwa selo ambayo inatizamana selo yetu. Yule jamaa kaletwa mule kaiva.
Mm.
Yani kaiva, yani nani, yani kaiva, yani yule jamaa alikuwa mweupe, bonge la baba, yani jitu. Inasemekana amempiga mkewe. Yani alimpiga mkewe mpaka akamvunja mkono. Basi alivyoingizwa kwenye selo ile, kuingia tu ndani ya selo mmoja jamaa alianza kuleta utata. Jamaa akawa anasema huyu kampiga mkewe, kampiga mkewe. Maana yule afande akati anatoka kumuingiza yule jamaa alienda akamuuliza yule yule, oya huyu vipi? Akamwambia huyu mjinga huyu, kampiga mkewe mpaka akamvunja mkono. Basi alivyoingia tu kwenye selo ile, selo ya nani ya jirani yetu, jamaa alikaanzisha mtu tata mule vibaya mno. Nimeweza maisha timbwili vibaya mno, timbwili mule wa jamaa. Yaani yule jamaa mwanzo yule alivyoingia vile, yani kama kawachimba biti selo nzima, wale wametawanyika, waliolala wameamka, kaenda kuliko kuna ndoo, mwaga mwaga maji. Wa jamaa kabidi wamuite afande afande. Yule afande akatoka, akaja akafungua mlango, alipofungua mlango akaenda akamtoa yule. Alipigwa na nani, kuna fagio hizi za njelewa hizi za wima zile, ule mti wake alipigwa yule jamaa na ule mti. Yani mtu mwekundu, unajua mtu mweupe alipigwa, alikuwa sio mwekundu mpaka akawa ameweka kijani, yani mgongo kawa kijani yani. Kwa sababu shati ile ilikuwa shati limechana chana. Kaingia selo, alipofika akalivua shati akawa amelitupa pembeni. Kwa alipigwa yule jamaa ni mpaka akawa kijani. Kaambia na tukisikia tena kelele tunajua kukomesha. Jamaa akawa ametulia. Yani yule alikuwa mweupe, yani mweupe afu kapanda yani hewani.
Mm.
Basi tumekaa mida kama saa 8 hivi na nusu. Wenzio watu wengine sio unakuta wamechoka wamelala. Yule bwana kaingia chooni, kaenda kanya kwenye ndoo. Kuna jamaa kanyanyuka ende uani na kuta yule jamaa anajisaidia kwenye ndoo ya nani. Ah, we bwana, basi wale jamaa wakaanza ile solo nzima, wakaanza kumshambulia. Shambulia shambulia. Hey, hey, hey. Wamemzonga sasa hivi wanataka kumpiga. Sisi tumesimama kwenye selo yetu tunaangalia ile game. Wamemzonga ile, hey, hey. Jamaa akawa amepanda kwenye vile vikodo vile. Kapanda kwa juu anawatisha, akiwafanya hivi, akiwatisha hivi, wanatawanyika. Kwa jamaa mmoja akawa ameshika dumu huku na huku, madumu mawili yale ambayo yamemwagwa maji. Kashika madumu kutoka kwa wewe unasemaje? Si nani? Jamaa anakaa naye mtata. Kumtisha jamaa sina akaomba msamaha. Nisameheni jamani, nisameheni. Ah we. Kumbe akaona kumbe udhaifu, basi walipiga. Walipiga mpaka jamaa akaanza kuita. Yaani selo nzima wanamchangia. Anaipiga ngumi, anaipiga mateke. Jamaa akaanza kupiga kelele, wananiua, wananiua. Wale mafando wamezao baadaye sasa kuna mimi jambo liko serious. Wakaja wakamtoa kwenye selo, wakamtoa kama kwenye kodo. Jamaa anavuja damu. Basi tumekaa pale mida saa hiyo siku ya kwanza hiyo, mida saa 9, si saa Ijumaa hiyo, mida saa 9, si saa 9, si saa Kitu kama saa 9 tukatolewa wote kwenye corridor.
Ambayo ni Ijumaa hiyo.
Tukatolewa wote kwenye corridor, kana tunahesabishwa namba.
Mm.
Sijui nani nani moja, mbili, leo ukisahau. Labda wewe si labda mwezi anahesabishwa namba hivi, labda moja kapita mbili, labda watatu, afu hujasema hujataja jina, ushangaa mtu unasikia mbao. Wow, unasikia mbao, mtu kala mbao, kwa basi wewe unashtuka. Naona kwa makini, ushangaa tena mwingine anaambiwa sijui nini mbao. Umeona? Kwa hivyo kazamba kila mtu na selo yake. Umeona? Tumehesabishwa namba, tumeingia kwenye selo zetu. Baadaye akaja yule afande kabla ya kutoka akaingia kwenye selo yetu akawa anaangalia. Angalau mlio mmefanya usafi nyie. Kile jamaa ile ambaye nani ambaye muone akamwambia, "Hey, afande tumefanya usafi. Fresh mwenyewe unaona mazingira yako fresh. Mwenyewe ndio kontawa, maji kama unavyoona, maji tumechota, maji yapo Umeona? Akamwambia basi poa. Akafungua mlango akatoka. Sema nini afande? Nani bwana mke wangu bwana. Mwangalieni, kumbe yule jamaa naye ana demu wake naye alikamatwa. Kumbe yule akati anakimbizwa, yule akati anaenda kuvamiwa kwake, yani alichomeshwa. Ina maana kuna watu unajua askari wapelelezi, ina maana walishamshtuka kule ana bangi, anafunga mzigo apeleke da.
Mm.
Kwa wakati ule mzigo anafunga, wale maskari akati wanaenda wamegonga, yeye katokea dirishani kakimbia, akamwacha demu wake ndani. Kwa demu akakamatwa naye, kumbe yuko selo ya pili. Basi wezi amini, yule alikuwa selo ya tatu, selo ya mwisho. Basi wezi amini, yule jamaa anamwambia afande, bwana mimi nataka nimuone waifu bwana, kuna muda alikuwa ananiita.
Mm.
Ambaye tulia bwana, umepewa wewe nani, wewe mhalifu. Wewe waifu wako sisi utajua mwenyewe, waifu wako unaita mambo ya waifu humu. Sisi tukabidi tunaanza kushangaa. Huyu jamaa yupo na demu wake au mimi nimuulize, wewe mwanangu vipi? Ndio akanielezea tukio zima kuhusu mkewe. Kaambia bwana, mke wangu bwana yuko selo ya pili, afu hata hivyo ana mimba mjamzito.
Mm.
Nashangaa naambia kuhusu mke wangu wanadharau. Mimi akifa yule atanibeba, sijui nini na nini. Basi tumekaa mpaka asubuhi kukakucha. Yaani loka hapo mule kukikicha hujui, kukiwa usiku hujui kwa sababu ni kiza.
Ni giza tupu.
Yaani kuna kimwanga tu kukicha ndio unakuwa unasikia jogoo.
Mm.
Umeona? Basi yani siku moja unaweza kusema umekaa mwaka. Basi ile Ijumaa tukakaa Ijumaa, Jumamosi, matukio kama kawaida. Kwanza siku ile ile tu ilipofika mida saa, baada ya kuhesabishwa namba, mida saa 10 karibia na alfajiri, wameletwa watu kama 10.
Mm.
Watano wakaingizwa tena kwetu. Kuna mmoja huyo si mlevi yule alienda alikojoa mkojo huu mmoja mliloka hapo, kojo lilinuka. Kojo lilinuka, nakwambia kojo lilinuka mliloka hapo, hatari. Kulikuwa kukaliki. Yaani mtu pako ukitaka kupata hewa unaenda kwa kwenye mlango ule, mmejazana mlangoni ili mpate hewa ya nje. Basi tukakaa ile Ijumaa, Jumamosi kama kawaida, matukio vile vile. Huwezi amini mimi ile Ijumaa ile sikula, Jumamosi sikula.
Mm.
Mchana asubuhi imeletwa chakula mimi sikula. Ugali unaoletwa mule, yani ule ugali kabla hujafika chini ushaisha.
Mm.
Na ugali sio ugali, yani we acha tu. Umeona? Basi mimi ile Ijumaa sikula, Jumamosi, Ijumaa nilikula tu mchana ile nilivyokula na nini, nilivyokula ofisini. Kwa hiyo ile usiku sikula, asubuhi sikula, jioni sikula. Jioni namaanisha chakula wanaita wale ni mida kama saa moja moja. Yaani saa 1 mtu kachelewa, mara nyingi saa 12, saa 1 basi. Kesho yake ndio nilivyoitwa chai, ndio mimi nikala si maandazi maji. Yaani hata appetite ya kula sina.
Unakula tu usife.
Appetite ile ya kula sina, na hata hiyo njaa sisikii. Nawaza hiyo siku ya pili. Basi huwezi amini, akawa anaitwa watu tofauti tofauti, kwa jamaa naye akawa ameletwa naye. Sijui inasemekana yule sijui alimnywesha mkewe maji ya chooni, jamaa kuingia mule akawa anatuelezea, hamna mimi bwana sijui nilikuwa mke wangu sijui nitoka nienda grocery sehemu nani, yani pale pale na jirani yake, yani jirani na nyumba yake alienda kunywa.
Mm. Mm.
Sasa yule mkewe pale siku na binti ambaye anauza, mkewe ana wivu na yule, karudi nyumbani kakuta yule mwanamke nguo zake anachoma moto.
Mm. Mm.
Kwenye huku na huku, kwenye kumzuia yule mwanamke akaanza kujibamiza. Kujibamiza, kaenda kazunguka uani, kuna kama mtaro kwenye nyumba yao. Kaenda kachukua ile maji kwenye ndoo kajimwagia. Kajimwagia, mwisho wa siku kapiga simu na niu, kwa sababu siku nakuwa na patrol, yeye alikuwa na kama eneo la Mazimbu.
Mm.
Umeona, akamepiga simu kwa mwenyekiti, bwana mume wangu anataka kuniua.
Mm.
Kani hapa nilipo, kaninywesha maji, kashatoka kuninywesha maji ya chooni, kakimbia sijui hivi na hivi. Kwa askari wakaja wakamkamata, wakamkanda sana. Anakuja mule ndani ndo anatuhadisia, bwana mimi 1 2 3, wala mimi wala sikumpiga mke wangu. Ila kuna moja Mbili tatu. Basi matukio ni mengi mule, yani kila mtu anaeleza la kwake, yani kila mtu kila anayekuja anaeleza la kwake. Kuna wengi wale walevu wale walioletwa wale usiku ile, wengi walikuwa wametoka toka, ndugu zao wengine walikuja, wengine walikuwa na viliski wametoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulibaki baadhi wenye makosa makosa ambayo nani. Hasa nakumbuka ile siku ya pili tumetoka sasa, tunahesabishwa namba nje, tumetolewa nje ya selo, lakini mule mule kituoni, nje ya zile selo kuna kikodo hivi ambacho cha kutoka pale nani, kikodo cha kutoka pale counter pale, tumepangwa pale wote, selo zote tatu tumepangwa pale, tumepangwa.
Mm.
Kaanza unaitwa jina, mwizi wa nini, unaitika si nini, si ukashangaa naitwa jina wale wa nani wa hujumu uchumi, kimya.
Mm.
Sasa watu wanashangaa hujumu uchumi nani? Kimya. Wahujumu uchumi, kimya. Baadaye yule afande yule mzee sasa mimi ananikumbuka, akati naonyesha mkono mimi kwa kama amenikalia, akaniambia wewe sina kuita nyie na waita nyie, wenzio wako wapi?
Mm.
Nikamwambia sisi hapa. Nyinyi ndio wahujumu uchumi, mmeleta mambo ya kipumbavu, mnaiba, mnaibia serikali afu nani? Na maana tulipewa kesi ya kuhujumu uchumi.
Uchumi.
Na hiyo kesi ya kuhujumu uchumi ina maana hata ukipelekwa mahakamani unasimama na picha ya rais. Ananiambia nyinyi ni wahujumu uchumi, kwa hiyo nikiita wahujumu uchumi mnaitika.
Mm.
Mdogo wangu yule alishakula mbao kama mmoja hivi. Kwa sababu mimi nilikuwa mbele, yule alikuwa kwa nyuma. Umeona alikuwa amekula mbao. Sogeni huku, kwa kila mtu unaitwa unakaa pembeni. Sio nini na nini na nini, unaitwa unakaa pembeni ili hata yani ina maana kama unapewa jina lako, ina maana hata akija mtu pale labda mpelelezi wa hujumu uchumi, ina maana unatoka kama unaenda kusikilizwa kesi yako, unaenda kusikilizwa, mambo mengine yanaendelea.
Mm.
Kwa hiyo sisi tukapewa kesi ya kuharibu uchumi.
Ya uhujumu uchumi.
Basi wewe tukahesabishwa namba, tukarudishwa namba. Mimi niliona kesi ya kuhujumu uchumi pale nikazidi kupagawa. Kuna afande alikuwa amekuja pale akawa amefungua, sio alikuwa anaangalia nini, alienda kwa afande wenzie kule. Kuna vitu wale afande wenzie wale walikuwa, si unajua wale wanapewa, yani wale tofauti na sisi. Kwa alikuwa anatoka, kuna muda anaenda kupeleka simu kwa wale mafande wenzie, labda kama familia labda anataka kuongea naye.
Mm.
Umeona? Basi akati anatoka na mimi nikamini nimuite yule afande ambaye anafungua milango, anaingiza watu na kutoa. Nikamuita nikamwambia afande, samahani, naomba simu niongee na mzee wangu. Akaniambia siwezi kukupa simu. Nikamwambia nakuomba, kuna jambo la muhimu nataka nimwambie, kwa sababu kuna baadhi ya taarifa ambayo ipo hapa yeye afahamu. Akaniambia sawa, nitakupa simu. Huwezi amini, kila nilikuwa nikimwambia wakunipa simu walikuwa wananichenga, wananichenga, kila ninamwambia ananichenga. Basi kuna muda, kuna yule jamaa yule, kuna muda alikuwa anatoka anafungua selo, sababu zile selo zile wakorofi sana ndio zilikuwa zinafungwa na kufuli, lakini zile zingine zilikuwa zinafungwa tu na komeo kwa nje. Yule jamaa kuna muda anafungua komeo lile, anaenda anakaa kwenye, tokea ile siku ya kwanza, kuna muda anafungua komeo anaenda anakaa mlangoni kwa selo ya nani, ya demu wake, ya mkewe, si mwenyewe, anaenda anakaa kwa nje. Wale wamefungwa na kufuli, imefungwa na kufuli. Sasa unajua watoto wa kike.
Mm.
Kwa hiyo jamaa alikuwa anatoka anaenda anakaa kwenye korido, anakaa kwenye frame ya nani mchumba wake, anakaa kwa nje hivi anapiga na story. Kuna muda labda akija afande mwingine ambaye, wewe toka hapo mpumbavu wewe, ambia afande napunga upepo, wanamwa. Yaani yule kwa yaani kama mtukutu fulani kama wamemzoea. Ndo akaja akanitonya akaniambia, sikiliza, selo ya mwisho kule kuna maafande wale wana simu. Hapa hutopewa simu na umepewa kesi ya kuhujumu uchumi, kesi kubwa. Wewe nenda kachukue simu kule, nenda kaongee nao wale wana simu. Basi mimi nikatoka nikaenda ile selo ya mwisho. Kweli kuna afande pale alikuwa na simu, alipewa kwa ajili ya kuongea na familia yake. Nikaenda nikaongea naye, nikamwambia bwana samahani bwana, nikamuelezea ufupi, akamwambia da, mdogo wangu sema ndo hivyo, mimi mwenyewe askari, lakini nikikuhadisia tukio langu ambalo limenifanya nimekuja humu lock up. Yaani umeona mimi askari, lakini kuna muda hadi sisi wenyewe maaskari katika kazi zetu kuna muda hatupendani na kuna muda tunahukumiana vitu ambavyo sio sahihi.
Mm.
Anaambia yeye kuna siku akanihadisia tukio lake.
Mm.
Akaniambia mimi nikaa nimetoka sasa ile selo nipo kule sasa. Sababu huku akifungua mlango mkubwa wa selo ile corridor si tunasikia. Kwa hiyo mimi nikaa nipo kule nimetulia.
Mm.
Umeona? Akaniambia ni mimi umeniona mimi? Mimi hapa mimi kuna afande ambaye yeye amenizidi cheo.
Mm.
Ni bwana mdogo tu. Lakini yule bwana mdogo ana sifa. Siku ya kwanza mimi na yeye ilikuwa kwa sababu si unakuwa na zamu. Yaani yeye ina maana yeye haelewani naye huyo afande, huyo dogo huyo.
Mm.
Ana cheo ni mkubwa wake lakini ni mdogo wake, lakini kikazi ni mkubwa.
Mm.
Yaani yule ni kama ana sifa, yani anataka kutumia kile cheo ni kama yani atumii ubinadamu.
Ndiyo.
Anaambia siku ya kwanza mimi nilikuwa nimefika kazini na ripoti, yani kwa nimechelewa kutokana na mwanangu Yaani tuseme mke wangu alikuwa yuko sawa na mwanangu lazima mimi nimuandae nimpeleke wapi?
Mm.
Shule, nihakikishe gari imekuja, nimempandisha gari la shuleni, mimi ndo niende wapi? Niende kazini.
Kazini.
Kwa hiyo siku nimefika nilikuwa nimechelewa, nimekuta tayari wao wapo kwenye paredi, yani wapo mstarini. Nilipofika pale yule jamaa, baada ya mimi kukuta wenzangu tayari kuna vitu walikuwa washatangulia kwenye mstari na wao wanakaa mstarini na wao kwa ajili ya nani kupangiwa, bana unaenda huku kupasha pasha mwili nini, umeona.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika pale yule alivyoniona akaniweka pembeni. Alivyoniweka pembeni, baadaye kumaliza, mimi nilimueleza sababu ambayo mimi imenifanya nichelewe. Siku ya pili tena nimechelewa, yule kaniwekea pembeni, akaja akanipa tena adhabu. Sasa kunipa adhabu tayari mimi nishaona kumbe huyu nimeshamueleza tatizo langu, lakini bado ananipa, wenyewe ana adhabu zao. Umeona?
Mm.
Yaani nimemueleza nina changamoto, mke wangu anaumwa na mtoto, kuna mazingira 1 2 3, lakini siku ya kwanza kaniweka pembeni, kanipa adhabu, siku ya pili tena, na hali ya kuwa siku ya kwanza nishamueleza. Kwa hiyo mimi kuna siku mimi nimeonana naye, kuonana naye mimi nikampigia saluti, nikaa sina time naye, kumbe kamaindi. Basi akaenda akaripoti kwa wakubwa kwa mimi simuheshimu. Mimi ndo nimekuja nimepigwa siku 3. Naomba nikae lock up siku 3 kwa ajili ya kunifundisha. Hapa yenyewe Jumaa ngapi mimi natoka? Sababu ile Jumatatu ina maana Jumatatu tumemkuta, Jumapili ina maana Jumatatu anasema Jumapili anatoka. Sababu yani si tulimkuta. Ina maana tayari siku moja ishatumikia. Kaniambia Jumatatu mimi Jumapili natoka, kama sio Jumapili nadhani hata leo au kesho asubuhi nikatoka.
Mm.
Kaambia kwa hiyo mdogo wangu, muda mwingine kuna baadhi ya vitu hata sisi wenyewe maaskari kuna muda tunapeana adhabu ambazo sio sahihi. Kaambia poa bro. Kaambia sasa sikiliza, wewe unataka kuongea na nani? Kaambia nataka kuongea na mzee wangu. Akaniambia poa, akanipa simu hiyo Jumamosi nikaongea.
Mm.
Hiyo Jumamosi siku ya pili kweli nikampigia simu mzee, nikamueleza bwana mzee, bwana huku kuna 1 2 3. Ina maana sasa hivi sisi tushapewa kesi ya kuharibu uchumi, yani kesi ya miundombinu, na masi tumepewa kesi ya kuhujumu uchumi. Akaniambia sawa, kesi ya kuhujumu uchumi. Mzee kama ameshtuka, akaniambia sawa, wewe usijali, mimi nalifuatilia. Kaambia sawa. Chukua ile simu nikamrudishia yule afande, akamwambia usijali mdogo wangu, ndo maisha ndo yalivyo, na hizi ndo changamoto za maisha. Hata si wenyewe tuna changamoto makazini, sio kama wewe tu, si wenyewe, kwa sababu binadamu, kila binadamu ana nini, ana madhaifu na ana makosa yake.
Mm.
Kwa hiyo si wenyewe, si umeona si maaskari na tupo humu lock up.
Mm.
Kwa hiyo mdogo wangu, kikubwa tu Mungu, kama Mungu akiwasimamia mnaweza mkafanya mkatoka. Kwa hiyo issue ya mwanzo ambayo mlisema hiyo sijui ni na nini, mngetoka. Lakini kwa sasa hivi hiyo issue ya kuhujumu uchumi, hiyo issue kubwa. Sema kama una ndugu anakupambania na Mungu yupo upande wenu, kama atakuwa upande wenu mtatoka. Akawa ananipa huko, ngamba basi poa bla bla. Nikatoka nikaambia mzee, basi kama kuna kitu chochote utapiga kwenye namba hii au utawasiliana na huyu, unaona kama kuna jambo lolote. Basi nikaamini natoka naenda kukaa kwenye lock up yetu, kuna muda nachomoka naenda kule, naenda napiga piga story nini, umeona, natoka narudi hivi na hivyo hivyo. Basi ukakaa ile siku ya kwanza Jumamosi ile, Jumapili, Jumatatu ndo mzee anakuja ananiita, tunakuja tunaitwa hapo. Siku zote utaratibu ule ule, ikifika saa 9 mnahesabishwa namba, matukio yale yale, mara ikifika saa ngapi watu wanajaa mule kituoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaa tu kama tayari ushazoea.
Mshazoea sasa
Dogo ile naye kuna kipindi sasa ile siku ya pili tu jioni yake akaa naye anatoka, kuna muda akatoka, anashangaa yule mdogo wangu namtafuta, wewe nani yuko wapi Mbaraka? Akamwambia Mbaraka katoka. Yuko wapi? Kaenda yuko selo ya pili mwe. Yaani ndio unaona kuta selo labda mnatoka mnaenda selo ya pili kule, na yeye mnatulia, yeye mnatulia selo ya pili, mnatoka mnakuja selo huku, yaani mnabadilishana selo.
kunyosha miguu tuseme.
Kwa hiyo huku kwetu huku maji yalikuwa hamna bomba. Tukatoka pale tulivyotoka, yani ingine unaitwaga wote selo nzima, lakini kuitwa kama jina watu wote watatu tutoke ndo mara ya kwanza.
Mm.
Basi mimi nikatoka. Nilipotoka mimi akaitwa Mbaraka, akaitwa na nani Messi, sababu anaitwa Nemesi. Nemesi akaitika naye akatoka. Alipotoka siku hiyo nakumbuka siku ya pili alikuja mwenyekiti, nakumbuka alikuja balozi wetu wa pale mtaani. Alikuja pale ambaye na yeye ni yani tuseme ni mtoto wa mzee ambaye mwenye zile frame. Sababu mzee ana frame nyingi sana, anaitwa Mzee Kilima.
Mm.
Kwa hapo maeneo ya nani hapo kwa maeneo ya kwa Chambo. Anaitwa Mzee Kilima, ana frame nyingi sana yule mzee. Alikuwaga mwenyekiti, kwa hiyo ni mtoto wake naye kama ana kama kicheo fulani kama ni balozi. Umeona nani yule mtoto. Umeona basi Poleni, nikamwambia asante hivi na vile, akatusalimia pale. Yeye ilikuwa hiyo Jumatatu. Bwana tumewaletea chai, nikamwambia sawa. Tukawa tumefunua pale. Tukasaa sisi tunataka tushazoea, tukiletewa chakula tunaenda tunakula na wenzetu mule ndani. Yaani mpaka jamaa kaka wameshazoea. Basi nikamwambia tumebeba, tulivyotolewa tu nje vile, tulivyopewa tu kile chakula. Baada ya kutupa tupa pole pale nini, tukachukua kile chakula tukaturudi selo. Hapo mzee hatujamuona hapo. Tukabeba kile chakula tukaturudi selo. Yule kuna afande alikuwa akamwambia tulieni kwanza, maana mmeitwa hapa. Kuna si nani mzee wenu, si nani yule, si ndugu yenu amepanda huko juu. Basi baadaye nikaona mzee amekuja.
Mm.
Sasa siku hiyo mzee akawa amekuja na gwanda. Alikuja amekuja na nguo za kiaskari.
Mm.
Sababu mzee wangu mimi ni mwanajeshi. Amekaa akawa amekuja na nguo za askari, za kiaskari. Kuna nguo zao fulani sisi zinaitwa za kijani zile. Akawa amekuja zile na fimbo na kacheo.
Mm.
Basi akawa ameshuka pale, kushuka akaja akaniuliza, "Mimi vipi mmeshakunywa?" Nikamwambia hatujanywa. Akamwambia basi bebeni kwanza twendeni huku juu mkahojiwe. Akati tunaenda akamwambia sikiliza. Kisheria na utaratibu mimi hapa nasimama kama, yani nasimama yani nyinyi, yani ni kama ndugu zangu, sio kama mwanangu. Sheria mimi hainiruhusu kusimama kama baba yako.
Mm.
Mimi nasimama kama vijana wangu. Kwa hata mkienda huko juu msije mkaenda kusema kwenye maelezo yako kuwa mimi ni baba yako. Ina maana kisheria hapo mimi sitakiwi kusimama, ila mimi nasimama kama kijana, na ndio utaratibu ulivyo.
Mm. Mm.
Hata kama wewe ndugu mtangazaji una kaka yako labda ni askari, akija kusema anasimama ni kama familia yake, asimami kama mdogo wake au mwanawe. Sheria ipo hivyo, umeona?
Mm.
Kwa sababu pale hapo inakuwa umeunganisha, kwa sababu serikali ina maana yeye anakuwa yeye sasa yeye mwenyewe serikali, ina maana anashtakiana na serikali inakuwa ngumu.
Mm.
Kwa akaniambia bwana, mimi ukifika kule usiseme kama mimi baba yako.
Mm.
Nikamwambia sawa. Tukatoka tukapanda hadi kule juu, kuna sehemu ambapo kuna yani pale nilikuwa naona kama wadada, lakini wale ni maaskari ambao wana vyeo, yani wale ni kitengo chao cha kusaini, yani ikija labda jalada, ikija labda faili wanasaini wao, ndo wanaruhusu ili wanasaini, bwana, hii siku fulani ende mahakamani.
Mm.
Na maana ni wakubwa. Basi nilipofika, tukafika tukakaa chini, mzee akawa amekaa kwenye kiti hivi, akambia afande, bwana, hao ndo vijana bwana, hao ndo vijana ambao kwenye kesi yao kama mlivyosikia, lakini wenyewe wanadai hamna maelezo ambayo wamewahi kuchukuliwa. Kwa hiyo mimi ningependa afande, kabla ya kuendelea vitu vingine, ningependa afande tuwasikilize kwanza.
Mm.
Wewe kijana, nyie mbona kama mnaita fujo sana nyie? Vipi? Kaambia hamna, nani yule mdogo wangu kaambia hamna nani bwana, hamna mzee. Kaambia nyie mnaonekana kama mnaita fujo sana nyie, vipi nyie? Eh? Kati anaongea vile, akaambia we nani, we kijana, we nani, we Idi. Hemu elezea ilikuwaje? Kipindi ananiambia nielezea na aka kama ana nani hivi ananipa signal kuwa nitulie, yani nisilete papara.
Mm.
Sababu si anajua mimi nikiongea, yani kuna muda mimi nikiongea inakuwa kama sauti inapanda juu nini, yani kama napata tempa fulani hivi, afu kutokana na mzee ashajua, yani ili tu kwa sababu mzee ananijua.
Unakuja juu. Mm.
Kuna matukio ambayo ya nyuma ujanani kwangu, kuna bi mkubwa mmoja wa Mzinga, kuna tukio lilitokea tukapelekana kituoni, kesi ile nikawa nimemshinda. Nilivyomshinda mimi nikaangania kesi ende mahakamani. Kwa hiyo ananijua mimi mtu fulani wa kujifanya nataka sana sheria. Kwa akajua hapa huyu bwana huyu. Akaniambia hebu elezea. Nikaanza kuelezea, nikaelezea ile tukio, na uzuri kwenye kueleza au kwenye kutunza kumbukumbu, mimi nina kumbukumbu sana. Yaani ni mzuri sana kwenye kutunza kumbukumbu. Japokuwa sitopita mule kwenye misingi na kwenye hatua zote. Tokea mwanzo ile tukio, natoka ofisini, nafika pale, yule jamaa nasalimiana naye, yule Masai naanza kumsalimia, ananishambulia, sijui naenda kwa mwenyekiti, sijui nafanya vyote, nikaelezea vile vile. Nilivyomaliza akaambia hao wengine, akaambia hao wengine hawa ni kama mashahidi ambao walikuwa nao. Kuulizwa nini anachoeleza huyu kwenu ni sahihi, akaambia hebu elezea kidogo. Na wale nao kueleza ni vile vile na wale walivyoeleza vile vile. Kuna vipengele wakawa wanauliza vile vile. Wale mafanda wakaanza kushangaa. Unajua mtu muongo anaonekana kwa huyu muongo, story anatunga. Kwa sababu si unaweza kuona elezea, kwa sababu nilivyoeleza mimi na wale walivyokuja kuulizwa, wale hawaulizi mwanzo, wanauliza tu muda fulani ilikuwaje kwaje, wao wanaelezea wanapita mule mule.
Mm.
Na wale si walikuwepo kwenye ile tukio.
Mhm.
Umeona? Basi wale mafanda wakaanza kushangaa. Hii mbona sisi tumeelezwa tofauti? Sisi tumeambiwa wamekuta eneo la reli, wamehujumu uchumi si na nini?
Wale wakabaki na bumbuazi. Ina maana wale ni kama wamemezeshwa tu. Umeona? Basi baada ya kuambia vile, akamwambia vipi hiyo kwenye nani humo kwenye mfuko mmeweka? Nikamwambia hii ni chai. Mmeshakunywa? Nikamwambia sisi tutaenda kunywa lock up. Kwa hiyo wale wakaona yani kama kuna huruma fulani kawa imewajia. Ah, kumbe ina maana sisi tunaamini hivi, kumbe ukweli ni huu. Basi wale wakamwambia kunyweni basi hiyo chai. Nikamwambia sisi tutaenda kunywa lock up. Tushazoea sasa maisha ya lock up. Nikamwambia sisi tunaenda kunywa lock up. Akaambia hamna, kunyweni tu hapa. Nikamwambia hamna, sisi tukang'ang'ania tutaenda kunywa kwa sababu kuna wanetu mule, tushazoea tena tukiletewa chakula, kuna wengine mule chakula hawaletewi, hawana ndugu.
Mnakula wote.
Kwa tunaenda tunashare wote, tunakula wote. Tutaenda kula lock up. Akaambia kuleni. Basi pale sisi tukatoa ile nani zile tuletoa mtoli, kontena mbili za kontena tatu za mtoli. Tukatoa ule mtoli tukaanza kula ule mtoli. Mimi kula hata raha sina. Nikala tu kidogo nikafunga. Vipi mbona hauli? We kuwa na amani, we kula hapa, mmefika sehemu sahihi, we kula. Si maelezo tutasikiliza hapa vizuri, sababu sisi tumeletewa jalada lilivyoandikwa tofauti na wewe unavyoeleza, na unasema hujahojiwa. Mpelelezi wako nani? Nikamwambia mpelelezi wangu. Hajakuhoji kabisa, mimi hajanioji kabisa. Na kweli yale maelezo ni maelezo ya Masai, sio ya kwangu mimi. Sababu na mimi itakuwa jalada ile na maelezo yangu mimi na yule Masai, lakini maelezo ya pale ni maelezo ya Masai tu. Yangu mimi yani hapo mule mule ya kugushigushi tu.
Huu ndio mwisho wa sehemu ya 24. Nikukaribisha sana katika sehemu ya 25 ya simulizi hii. Karibu sana.